Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Mimi nitasoma utenzi kama kati ya beti 2, 3, 4 hivi, lakini inshallah ipo siku nitakuja kusoma mwanzo mpaka mwisho utenzi huu, lakini kwa leo niombe tu nisome walau matayasari katika huo utenzi.
Inshallah. Inshallah.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Siku hiyo ilifika, Mustafa kaamka, nyumbani kwake katoka, aenda kujizuria. Sallallahu
Sallallahu alayhi.
kuzuru makaburini, wala kufa na imani ya kuwa hakuna shani ila Mungu ni mmoja.
Yallah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nyumbani kwake kapita Bi Aisha kamkuta,
Yallah. Yallah.
kichwa chake cha mvuta, alia mama alia,
Sallallahu alayhi.
asema kichwa changu oh, chaingia kizunguzungu, kimeshtadi uchungu, maumivu yanielemea.
Allahumma salli wa sallim.
Kisha Mtume kasema, ndipo kaanza na homa, maradhi yalishtadi, kila siku yakizidi, alidhafu Muhammadi, alidhafu Muhammad. Alidhafu Muhammadi, maradhi kumwelemea.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ulipofika wakati wa kumshukia umauti, ndipo ukaja umati, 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 ndipo ukaja umati, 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 ndipo ukaja umati, umati, Madina wote walia,
Allah. Sallallahu alayhi.
walimlilia Rasuli hata kwenye majabali, wakarukwa na akili, wengi wao wakajifia.
Allahumma salli wa sallim.
Liwasallim alayhi. Naomba kwa leo niishie hapa inshallah.
Sana. Lakini huyu ni mtu wa huku huku, kwa hiyo sitaki kumkosea heshima mke wako, lakini mi nasema shekhe, mimi nilikuwa naomba kwa sababu huyu ni mwanafunzi wetu, muoe.
Allah.
Na huyo alikuwa ni shekhe mkubwa sana. Unajua mbwa hapewagi nyama akakataa. Nafikiri hilo mnalijua. Kama naamka usingizini, shekhe unasema? Sasa naona huyu muoe, japo utajifanya shekhe nawe mimi tena. Nikamwambia nimekubali, lakini hebu ulifanyie kwanza wewe istikhara. Basi yule shekhe akalisalia istikhara lile jambo. Mwenyezi Mungu alimpa jibu siku ile ile. Akasema, nimeota huyu binti utamuoa shekhe, lakini utamuoa kwa uzito mkubwa sana.
Subhanallah.
Na yule binti alipopewa ile taarifa kwamba shekhe akuoe, alilia pale pale, lakini kuna ile staki nataka. Lakini kesho amwambia baba yake ile taarifa niliyoambiwa lazima shekhe anioe. Na mimi nikasema mashaallah, sifa ya mke anayo kwa kweli. Na mimi nikasema haya, sasa istikhara inakuja, inaonekana kutakuwa kuna mambo meusi. Nami nikathubutu kuswali, nikaona uzito. Sasa nafsi ya binti anasema, kwani Allah si anaona ni jambo la kheri hili? Walillahi alhamdu, ikafikia hatua ilikuwa tujiepushe, kwa sababu mama yake, babake alikuwa yuko pamoja na sisi, lakini mama yake alikuja kutuvunjia heshima kweli kweli.
Subhanallah.
Na mama yake alikuwa akinijua mimi ni Mzanzibari na ana ugomvi na Wazanzibari, japo baadaye alikuja kutaka radhi. Ustadhi, mimi nilikuwa najua ni watu wa huko, mimi niko na ugomvi nao, sitaki mwanangu aende huko.
Allah.
Nikamwambia mwisho wa ubani, lakini nikuonesha tu ile istikhara haikutaka ile. Ndio maana nasikitika nafasi ya Mombasa kuiua kwa huzuni kabisa. Ninaye rafiki yangu mmoja, mwisho jina lake linaishia D, huko aliko namshauri afanye istighfar. Sababu ni rafiki yangu, alikuwa na binti anamlea. Yule binti alikuwa haswali, lakini kuishi ile nyumba ya hufadhul Qur'ani kwa khidma ya Qur'ani, naye akapata athari, akajiweka kisawasawa. Binti akawa muhajjabati, huoni hata kucha. Alafu binti akaanza kufanya adhkari. Hivi dhikri ukianza kuzifanya basi huwa zinaleta matamanio. Ndio maana maustadhi wako vizuri kweli kweli, ili alipingiki. So huna riji za shetani hata kidogo. Na binti utamuona akijihifadhi, utamuona akianza kufanya dhikri tu anapata hamu ya kuolewa. Lakini huyu anaenda uchi, hana hata mpango wala hiyo hisia wala haoni maana yake. Basi binti akawa anahisi matamanio, ustadhi, na mimi nataka kuolewa, nataka kuolewa. Akatokea mtu mmoja anataka mke, tukafanya connection. Basi mimi nikatoa rai nikasema, binti wameandaa kila kitu, leo kesho tu tunaoa. Nikamwambia hapana, Maidam jambo lako umelileta kwetu sisi walimu wa dini. Haya, we mwenzangu, mwalimu mwenzangu, hawa washafanya istikhara hawa? Da, hawajafanya shekhe, wacha tu lipite. Ambia wapi? Alipiti shekhe, wafanye istikhara. Binti kafanya istikhara, na we bwana ile wasema mimi hata istikhara sijui inaswaliwaje. Nikamwambia sasa we kauka, mwache asali istikhara. Kesho asubuhi kuamka, binti anasema mimi sitaki olewa tena kabisa. Nikamwambia kulikoni? Ambia nimeota leo niko na huyu bwana kanishika mkono, tulinyeshewa na mvua, lakini ile mvua imeninyeshea mimi mpaka nataka kufa kwa ile mvua, nimesawijika sana, labda ni ile sala ustadhi ulionifundisha jana. Nikamwambia basi usiolewe. Ustadhi asema Sheikh, tushapokea na mahari na hii ni riziki. Nikamwambia mimi namwombea kheri, lakini riziki hii itamtokea puani, asiolewe. Binti asema mimi nipo pamoja na ustadhi Othman Michael, asema lazima utaolewa. Hii istikhara yako ni shetani. Shetani anawezaje istikhara kuivuruga? Wallahi walioana. Yule binti aliolewa na mhuni kamili, kila siku akawa anavua hijabu moja baada ya nyingine, hijabu moja baada ya nyingine. Na yule bwana alimfanyia mambo si mazuri mpaka yule binti amefikia hadi ili apate riziki aenda kuuza baa mpaka sasa hivi.
Subhanallah.
Alikuwa mtu ndani ya dini yake huyo. Sasa kila siku namwambia shekhe wangu, umechangia kumtoa katika taa yule.
Shekhe, sio ile istikhara. Anambia wali zama za Nabii Allahi Musa akaenda motoni. So ya kuipuuza istikhara. Istikhara ni kitu muhimu sana bwana. Istikhara. Kwa hiyo hii safari yetu hii naye tutaiandamiza na istikhara. Ikitiki tu mtakwenda. Lakini pia ya mwisho nasema kabisa, na hichi kipindi kitanitetea, kuna mwaliko midam ni wa dini kwetu hauna aibu. Huu mwaliko nasema ni mkubwa, ni mzuri, tumependa, nao nitaudondokea istikhara. Inshallah kheri. Le jambo la istikhara limeenda kinyume, siendi. Tambia shekhe, nilitoa hii clip, nilisema nitafanya istikhara. Na hata mimi nilishangaa ile Tanga mpaka tunapata ajali, kwa nini nilisahau istikhara? Maisha yote mimi istikhara ilikuwa rohoni. Shawahi kurudisha posa hivi hivi kwa sababu ya istikhara hazijakubali. Istikhara ni kitu muhimu sana ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo nanyi munisaidie tufanye. Tumefurahi sana, tumeburudika, lakini niliyoyasema mwanzo miyazingatie kuhusiana na hivi vipindi. Lakini pia niseme watu wengine, hawa mabwana mimi nawapenda tena, naomba itokee shughuli, kitokea harusi kidogo tukasomewa sauti nzuri badala ya muziki, hafla za maulidi kidogo, vita kweli kweli. Shekhe leo katubania, kasoma kidogo tu, hajaachia balaa zake. Angalia na tajwidi ya ustadhi leo. Hii tajwidi ya ustadhi ni nzito mashallah. Kwa hiyo tuchukue mawasiliano ya namba zao. Uislamu hauna uchoyo, lakini bwana msiwaalike hivi hivi, watengenezeni mazingira. Hilo nasema mie. Nafikiri tumefahamiana vizuri. Naona tuanze na Sheikh Muhia tupe mawasiliano yake, itapendeza, alafu tuje na shekhe mwingine inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina naitwa Ustadh Umar Muhia, napatikana Temeke Vetinari. Pale ndipo ambapo nafundisha madrasa na jina la madrasa linaitwa Thanawi maarufu. Namba zangu za simu ni 0655 089 523. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Labda ustadhi niulize swali moja. Unasema pale unasomesha madrasa, madrasa yako unasomesha nini? Na hizi sauti na kuhifadhi Qur'ani, na tunaruhusiwa kuwaleta watoto wetu au Mungu aepushie mbali tusilete watoto?
Naam Sheikh, swali zuri. Ni kwamba kwanza msingi wa madrasa yoyote ni Qur'ani. Hivyo kwanza tunafundisha Qur'ani, lakini si Qur'ani kwa maana Qur'ani kama ilivyo tu, pia tunahifadhisha Qur'ani. Tunao wanafunzi kadhaa ambao tayari wameshamaliza juzuu 30, wapo sehemu mbalimbali huko, na hivi sasa tunaendelea na vijana ambao waliopo. Lakini Qur'ani ina vitu vyake, kwa maana masomo mengine. Kwa hivyo kwa hatua ya awali tunawafundisha vijana wetu sira, hadithi, fiqhi, angalau wakitoka pale wanakuwa wanacho cha kuanzia katika safari yao ya kielimu. Lakini pia makamati tunafanya hilo zoezi. Kwa mfano hivi sasa kuna ratiba maalum kabisa ambayo yule mdogo wangu Muhammad Muhia, bila shaka wengi wanamfahamu, kila siku ya Jumapili anafanya somo la makamati. Hivi sasa makamu ambayo anaendelea nayo hivi sasa ni rasti. Kwa hiyo anawaivisha watoto na sauti ya rasti tu katika Qur'ani na katika masuala mengine ya kikaswida ama kuimba. Lakini mimi mwenyewe pia vile vile nina darasa langu la mambo haya makamati, lakini kwa njia tofauti na jinsi anavyopita yeye ndugu yangu. Lakini lengo na madhumuni ni kuwashibisha watoto walau kidogo kidogo katika kila nyanja inayotakiwa kupatikana katika madrasa zetu hizi za ibtidaia.
Hiyo kama nimekujibu sawa, si shekhe wangu?
Kwa kweli umenijibu sawa na mimi nashukuru, lakini niongeze neno hapo. Shughuli hii ni kubwa, lakini sisi tumezoea, tutasoma tutamaliza, tukihitaji mambo haya ya viraati mpaka tukayatafute Saud, kwamba hii ni Hafsi, hii ni Warshi. Lakini pia tukihitaji makamati mpaka tufike Kahara, twende Masri. Lakini kumbe hapa hapa Dar es Salaam pia vitu hivi pia viko. Bila shaka hii ni kazi kubwa. Lakini pia upande wa pili, hiyo bila shaka ni taasisi yenu, na mara nyingine kuna taasisi zingine zinataka thawabu peke yao, hazitaki hata shilingi 100, japo wana changamoto na anamaliza wenyewe. Sasa shekhe, na mimi nimependa hata kama mwanangu hajasoma hapo, pengine kuna changamoto na hazikosi, naruhusiwa hata kutupia shilingi 100 angalau na mimi nipate thawabu hizo, kwa sababu ikiwa Qur'ani inasomwa kwa mtindo huu, bila shaka watoto watakimbia uimbaji, watakuja kukimbilia kwenye Qur'ani, kwa sababu watafanya mambo mengi mengi kabisa. Kwa hiyo kwa kupendelea kheri hii, tunaruhusiwa shekhe kuchangia chochote au kuna changamoto yoyote pengine utuambie?
Asante sana shekhe. Hakika changamoto zipo katika kila jambo lolote la kheri, basi na changamoto zake pia huwa zinaambatana. Pale tuna changamoto nyingi, lakini niseme mbili ambazo ni msingi mkubwa kwa pale madrasani kwetu. Hali za walimu. Hali za walimu ni za kawaida sana kiasi kwamba ni changamoto. Wakati mwingine mwalimu anaweza kawa amefika, lakini kutokana na hali za kimaisha akajikuta ameegemea ukuta tu badala ya kusomesha. Wakati mwingine inafikia hatua hiyo kutokana na jiografia kimaisha jinsi ilivyo. Hivyo tunaomba kwa yoyote ambaye ana yuko tayari na akaona kwamba anataka kutuunga mkono katika hilo, tutashukuru kwa kutoa sadaka yake, kuwaona walimu. Na niseme tu kabla ya kufika kwangu mimi mwalimu, basi hata kwa shekhe hapa, Sheikh Othmani pia vile vile, yeye ni mmojawapo ambaye unaweza kumfikia na akakuleta ama akakuunganisha na sisi, ikafikia hatua ukafanya hicho ambacho unatamani. Hiyo changamoto ya kwanza. Lakini tuna changamoto kubwa zaidi ya hiyo, ambayo hiyo ni ya hatari zaidi, na tunaomba hii ichukuliwe kwa uzito wa juu. Madrasa yetu sisi ina umri wa miaka 23, lakini madrasa hii ipo katika nyumba ya mtu, na changamoto za madrasa hizi zilizokuwa kwenye nyumba za watu tunazijua. Na kwa bahati nzuri, kwa nia njema tu, huyu mwenye nyumba hii ameshatueleza kwamba jamani, inawezekana mimi leo nina nia nzuri, tumeitana tumefungua madrasa, lakini inawezekana mimi nitakapokuwa nimefariki watoto hatujui watakuwa na moyo wa aina gani. Kwa hiyo tushirikiane katika kutafuta namna ambayo itasababishia hii madrasa yetu kujitegemea. Kwa hivyo ndugu Waislamu, waumini wa hisani, kwamba tuna tatizo hilo la kuitoa madrasa pale ilipo. Maeneo yapo jirani pale pale yanauzwa, lakini uwezo wetu ni mdogo sana, na ili tumeshaanza kulifanyia utafiti muda mrefu, lakini tunashindwa kutokana na hali zetu. Hivyo tunaomba msaada, atakayekuwa yuko tayari. Sisi hatuna haja ya pesa, tuna haja ya eneo. Aje tumpeleke maeneo, aongee na wale wenye zile sehemu. Inshallah Mungu ajalie waafikiane, sisi watukabidhi, basi tuendelee na hatua zinazofuata katika masala mazima ya ujenzi. Kwa hiyo hii ndio changamoto ambayo inayotukabili. Lakini kwa mtihani zaidi katika changamoto hii, pale pameshapita vipimo vya barabara mwendokasi, na lile eneo la madrasa katika ile nyumba ndio ambalo limepitiwa. Hatujui kama italipwa kutokana na ile sehemu ni squatter na mambo mengi yameshapita pita huko nyuma, ama haitolipwa. Kwa hiyo inawezekana ikipita barabara ukaja kusikia siku moja, Mungu atuepushie, thanawi haipo na wala hakuna namna ya kuirudisha. Kwa hiyo hili ni tatizo linalotukabili. Kama itatokezea mtu au watu ambao Hili limewagusa, tutawashukuru kwa kututatulia tatizo hili inshallah.
Alhamdulillah, jazakallah khair Sheikh Omar Muhia kwa mazungumzo yako yenye hisia. Na wallahi wa billahi wa tallahi, viapo hivi ni vikubwa. Limenipitikia tu katika hisia nikuulize hivi, lakini huyu bwana wala hatukupanga leo tunakuja kuzungumza nini. Shekhe alikuja na majambo yake jana huyu, ambayo hayahusiani na hizi kamera, mambo yake hususia. Jana hayajakamilika vizuri, nikamwambia basi na leo ikibidi njoo, na hatujayagusa, lakini mimi tu nikamwambia basi ikibidi njoo na Sheikh Muhia, pengine tukapata ladha. So sisi tumepanga leo tutakuwa na media zetu, kuna vitu hatujamaliza, basi pengine tukaongeza ladha. Basi ndo amekuja katika sura hii na akaniambia shekhe yeye hajawa tayari leo, nikamwambia lakini tupate angalau kidogo matayasar, tupate hata leo. Akilisema si dhambi, si dhambi. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Hasani Ahmad maarufu Ng'onyo, maarufu Chuma cha Mkuranga. Na mimi niseme jambo moja, kweli waalimu wa madrasa tuna changamoto nyingi sana, lakini na watu wako nyuma sana katika kuangalia hawa walimu na sehemu wanazofundishia. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja tu kwamba uhitaji upo na tunahitaji sana kusaidiwa. Na nitoe angalizo moja kwamba tukipuuzwa sisi, ukimkuta mwingine mwenye moyo mwepesi, sauti anayo, akija akiitwa upande wa kushoto na wale wadau wa Bongo Flava kujisemea, vijana wanaweza kumkuta anavaa mawani ambao na hapa mimi hawanioni, acha niende huku huku. Nasikia leo kashaimba tena nyimbo ambazo hata katika maadili hazipo, hata kukaa na mkweo au na baba yako ukasikiliza, yani wewe mwenyewe unajisikia aibu. Lakini niseme jambo moja, katika huko huko kujikwamua walimu, mimi sasa hivi na utaratibu ambao wa kutengeneza albamu ya kaswida, na kaswida hizi sana sana zinatukosti kwenye audio na video. Unaweza ukatengeneza audio ukapata msaada, lakini video ikawa ngumu. Hilo nalo mkitusaidia Waislamu katika vitu kama hivyo, navyo tutakuwa huwezi kumkuta mwalimu tena kakaa chuoni kashafundisha anapiga miayo, hana yani anafikiria nyumbani kwake patakuwaje. Kwa hiyo nimeanza kurekodi, lakini ndio hivyo, gharama zipo hizo za audio na gharama za video. Mkitusaidia basi tutabaki hapa hapa kwa Mtume, lakini hali ikiwa ngumu sana, kama shekhe hapa alitoa mfano wa mtu alikuwa na hali ngumu sana, akaomba aombewe dua, lakini mwisho wake kapata, lakini akakufuru kwa sababu ile ametaka pupa ni ya kupata haraka haraka. Sasa isipokuwa Tunaomba sana mtusaidie Waislamu, kama hivi vyuo vyetu vyenyewe. Unajua chuo kikiwa katika ubavu, mwenye chuo akiondoka aliyotaka jambo lile, watoto wakawa hali zao mbaya, wakauza nyumba, unaweza wakakuta kwamba pale palipokuwa pakitajwa Mungu na mtume wake ukakuta kumejengwa baa, kwa sababu hujui atakayenunua ni nani. Kwa hiyo wito wangu sana, naomba mtusaidie sana, ni hilo tu Sheikh. Namba zangu za simu ni 0787 938 536. 0787 938 536.
Inshallah tukushukuruni sana. Mwenyezi Mungu akuzidishieni hata kwa kusikiliza tu bila kutasadaka kwa chochote, lakini ile kusikiliza pia nayo ni njia njema. Lakini mimi nasema tusiwasaidie kwa kitu, tuna dua pia, kwa sababu ukimwombea mwenzio dua basi Mwenyezi Mungu anaanza kukupa wewe kabla ya yeye. Tuwe na tabia ya ithar, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kuna sifa alikuwa nayo maswahaba. Sisi itakiwa tuwe na sifa ya uadilifu, na daraja la juu ni ihsan, na zaidi ya hapo ni ithar. Adala, uadilifu ni kugawa vitu kwa usawa. Mtu akifanya kazi mshahara wake ni 300,000, basi mpe kabla an yajifa araqahu, kabla jasho halijakauka mpe amana yake. Huu ni uadilifu. Alahu, juu yake ni ihsan. Bwana wewe hesabu yako yahe 300,000, lakini shika 320,000. Hiyo ni ihsan, nayo imeamrishwa, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Lakini kuna sifa iliishia kwa sahaba ije kwetu, hii inaitwa ithar. Kibaya nile mimi, kizuri ale Sheikh Omar Muhia. Jambo langu lichelewe nitangulize lake, ndio ile inna Allaha fi auni al-abdi ma kanat al-abdu au ma damat al-abdu fi auni akhihi. Allah atakusaidia kama wewe utakuwa tayari kusaidia wenzi wao na kusaidiana kwenyewe katika mambo ya kheri. Hivi ndio inavyotakiwa. Hizi ni kheri pia, hizi ni kheri pia, hizi tunazozifanya ni kheri. Sitaki kutawilisha maneno sana, lakini kweli tumewaona. Nikwambieni kitu, unajua Waislamu na watu weusi wana asili ya mambo. Angalia hiyo America state yote hiyo, utakuja hata waimbaji wale wakuu wa kutingisha watu weusi, Rihanna, sawa Rick Ross, tunawajua, si tunawaona bwana. Una vitu unasikilizishwa na wengine wengi, lakini hata mastaa football, Mike Tyson, Muhammad Ali, si weusi wale? Lakini pia hivyo hivyo weusi wanaendana na Waislamu. Waislamu mara nyingi katika jambo la kheri wanakuwaga mstari wa mbele sana, wanakuwa vichwa, na hata katika jambo mara nyingine baya la shari. Angalia wanaongoza miziki hata hapa kwetu Tanzania, mastaa wa music wanaotisha, namba 1 mpaka namba 2 mpaka namba 3, hakuna Mkristo anaoingia Waislamu. Ni kweli si kweli? Hata kama mkasirike kasirikeni tu, lakini ndio hivyo. Na ukiwafuatilia vizuri wale, kwa nini wamekuwa wakali? Unakuta walikuwa pia ni mahodari wa kusoma Qur'an. Tunao wasanii tunawajua, asilia yake alikuwa mwalimu wa madrasa.
Anasoma vizuri Qur'ani, baadaye anakuja na sauti. Hii sauti msione kwamba ni hapa kwetu. Hata kuna shekhe, acha tu nisimtaje jina, lakini alikuja juzi hapa Tanzania kutoka nafikiri Uingereza au Amerika. Asili yake ni Masri. Mashallah, anasoma vizuri. Lakini nilivyomfuatilia shekhe yule pia ana kaswida anaimba pia. Na ili uimiliki vizuri Qur'ani pia mara nyingine na hizi shairi ujue kuziimba, ujue kupita ile mikwato yao. Sasa unakuta mara nyingine mtu mimi na tamaa. Kuna shekhe mmoja sijui nimtaje au acha nisimtaje, na muhifadhi, ukimtaka nitakwambia. Basi huyu shekhe usiulize chochote, kama ni usomaji mzuri wa Qur'ani basi hapa Tanzania anatisha. Ama kama ni mawaidha basi sote haya pengine anatu overtake kwa staili yake. Lakini anasema aliambiwa yeye, we unaweza bwana, kwa sauti yako kuimba unaweza na utatoboa hatari. Shekhe mkubwa akasema mimi nitaimba Qur'ani. Na kweli sauti yake ni nzuri. Na kidunia pengine kweli angetoboa. Lakini sasa la, mimi nitaimba Qur'ani. Kwa hiyo mimi nasema tutiane moyo ili jambo la dini, dini ni musharaka, mkushirikiana, we shika hapa, we shika hapa, tusaidiane. Ni Allah asema saidianeni katika wema, katika takwa na wema, msaidiane katika madhambi na uadui. Wema ni huu. Ukimshika Sheikh Hassan hapa, ukimshika na Sheikh hapa, kwa sababu na imani huyu Sheikh Hassan huyu nyuma yake kuna mamilioni ya watu wanamfuatilia Sheikh Omar Muhia na Sheikh Hassan. Hata juzi nilikuwa nikimfanyia challenge kijana wangu mmoja. Kuna msomaji duniani tunamfuatilia sana, hasa tukijinasibisha na madhehebu fulani. Yaani kila mmoja ili uonekane umeingia kwenye dhehebu hilo katika Uislamu, haya madhehebu ni njia tu. Na haya madhahibu haya hayakuwa manne, yalianza mengi, hata yalikuwa zaidi ya 40 kwenda huko. Mengine yalikufa njiani yenyewe. Sawa? Hivi sasa ndio yamebakia haya manne. Madhehebu yalikuwa mengi tu. Ndio maana Imam Shafi asema idha sahha alhadith fa huwa madhhabi. Ukiona hii hadithi ni sahihi basi ndo madhehebu yangu. Yalikuwa mengi madhehebu. Mengine yalijifia yenyewe. Sasa ili uonekane leo we ni mfuatiliaji mzuri, basi hata ile kuswalisha kwako, unajua mtu ukimpenda basi hata vile anavyotembea mara nyingine unaathirika naye, unatembea kama yeye, unafanya kama yeye. Basi mashallah huyu bwana anasoma duniani, watu wanampenda na wakiswalisha lazima wasalishe naye. Vizuri sana. Lakini wale wanawachuoni wenye dubul faham, wenye ainun hada, wazee wa fikra wenye macho makali, wanasema hivi, si vibaya kuiga kheri, lakini kabla hujafa hujaumbika. Mfano tu yule tunayemfuata sisi mpaka mimbari zetu ndo tutasalisha kama yeye, akapata mtihani akartadi tu, inakuwaje? Waliyadh billah. Unaona watu wenye fikra hao, atakuwa ametatiza umma mzima, atakuwa ametatiza. Kwa hiyo nasema pia ni vizuri mtu akaenda na zile staili zake, lakini tukimuona huyu bwana kaondoka vizuri, sasa alhamdulillah huyu anafaa kufuatwa kuwa kama shekhe fulani. Ama sasa hivi kiigizo mtume sahaba, so hawa wamegongewa mihuri, hakuna kinyume chake. Hii ni fikra tu, hii ni fikra. Sasa shekhe huyu au shekhe, nyuma kuna watu watakaosome kama yeye wengi, mara sawa, na wataiga vituo vyake vingi. Mungu amuhifadhi, amekengeuka. Hao wa nyuma ni wepesi sana pia kukengeuka. Maana kuna watu wengine wao hawana hoja ya hadithi wala Qur'an, mbona shehe kafanya basi. Kwa hiyo mfano aliotoa Sheikh Hassan hapa ni sawa. Inshallah darasa yetu isitawiliwe sana na msituelewe vibaya, ni rai tu, ni rai tu, msije mkasema wamekuja sasa tunaomba. Hakuna atakayesaidia atapata thawabu, na yule ambaye ataona nikitoa sitopata kitu asitoe, abaki nayo inshallah.
Asitoe abaki nayo mfukoni. Kitoa nitapata nini? Sawa eh? Na huu mlango haufungwi, hata sio kwa Muislamu atoe, Mungu atamtengenezea dunia yake. Ndio dua tunazoziomba. Lakini kuna watu bwana wepesi kusaidia kheri. Hata sio kwa Muislamu atoe, jaza yake ataipata, atatengenezewa dunia yake. Huko akhera tunasema Mungu amweke atakapo mwenyewe. Kwa hiyo tunakushukuruni sana, endeleeni kufuatilia social media hizi, endeleeni kusikiliza insha Allah, msio wavivu na mambo yataendelea insha Allah. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.